Ya kwamba tutaenda kukuombea leo. Mama alikuwa anakula lakini hakuna kinachoenda, bali anatapika. Amepelekwa Geneva lakini bado. Amepelekwa Marekani lakini bado. Ocean Road wamemchoka, wanampa dawa, nenda nenda nenda. Siku moja tunakuta naye akamwambia mama, kuanzia leo utapona. Mwinjilisti Fulton akamwambia kwamba usianze kuzungumza kwamba je, nitapona au siponi. Sema ya kwamba utapona. Mama akabeba hilo neno. Akabeba hilo neno. Likawa neno lake. Tulipomwombea yule mama, tena nikamwambia na Dr. Kefa ya kwamba kuna zile dawa, tumsaidie huyu mtu. Tulipoomba, mama kesho yake yeye mwenyewe kushika sufuria lake anaingia jikoni, anaulizwa kwa nini? Ninasikia njaa, ninasikia njaa. Mama, kulikoni? Nahitaji kula. Akapika akala. Mwanamume akaleta dawa, zikaenda kumfanyia kazi na kazi na kazi. Hatimaye huyu mama mpaka hivi leo ninapozungumza ni mzima, anamshangilia Yesu. Kulikoni huyu mama? Inakuwaje huyu mama? Amelia vya kutosha. Kwenda kwa madaktari bingwa ameenda. Wenda angekuwa kwa kipindi hiki, wenda angemrejea hadi Dr. Kefa, kwa sababu anahitaji msaada. Anahitaji msaada. Mpendwa wangu, unaweza ukalia sana na tatizo uliokuwa nalo. Unaweza ukaangalia saa ya kwamba hivi kweli hili tatizo ninaweza nikashinda. Tazama nilivyokuwa mzambi kiasi hiki. Je, nikimwomba Mungu atanisamehe kweli? Je, nikimrejea Mungu atanirejea kweli? Atanisamehe kweli nikimrejea? Tazama nina HIV, kweli nikimrejea Mungu ataweza? Yesu unapomuita anaitika. Haijalishi unaugua kiasi gani, haijalishi unagonjwa kiasi gani, yeye anaposikia anasikia na kujibu. Usilie, usiangalie ugonjwa wako ni mkubwa kiasi gani, usiangalie teso lako. Mtazame huyu Yesu. Usiangalie misiba inayokukumba, mtazame huyu Yesu. Usiangalie changamoto zinazokukumba, achana na hizo changamoto, mtazame Yesu, mtazame Yesu. Usiangalie magonjwa, magonjwa hayo yatakuweka mbali na kumwabudu Mungu wako. Piga picha huyu mama, habari gani ya kumwabudu Mungu wake? Je, kanisani alikuwa anaenda? Bila shaka alikuwa haendi. Kwa nini? Kwa sababu ni najisi, haitajiki, ni mchafu, kwenye kusanyiko haitajiki, hapaswi kuwepo. Kwa hiyo hali yake ya kiroho ilishuka, Alikuwa hajawahi kuona kanisa kwa miaka 12. Hajakutana na marafiki zake kwa miaka 12. Anapotazama teso lake, anakuwa na huzuni ndani yake. Msaada utatoka wapi wakati niko mbali? Nani atakayeweza kunisaidia wakati mtetezi yuko malangoni, anahitaji amsaidie, lakini bado taasisi ya kimbingu hajaijua, kwa sababu ugonjwa umemlemaza, hajui wapi pa kuanzia na kuishia ni sehemu gani, haelewi. Jaribu kumtazama huyu Yesu, usiangalie tatizo lako, mtazame huyu Yesu. Usiangalie magonjwa yanayokusibu, mtazame huyu Yesu. Marafiki wanaweza wakaweka kikao kwa ajili yako, kwa ajili ya kukusema mtazame yule mtu, mbona ugonjwa umemsibu, na kwa sababu hiyo wanakaa mbali pamoja na wewe, kwa sababu huu mgonjwa. Ngoja nisogee mbele. Anasema kwamba aliposikia habari za Yesu alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitafanyeje? Nitafanyeje? Nitapona. Sema nimtazamapo huyu, moyoni mwake anasema, ninapomtazama nikigusa vazi la pindo lake nitapona. Nitapona. Mguso wa imani kwa huyu mama, ndani yake anaanza kuzungumza, anasema nikigusa vazi pindo lake nitapata uponyaji. Nitapata uponyaji. Na ndivyo ilivyokuwa. Huyu mama anafika, anakuta makutano wamemzunguka huyu Yesu, wamemzunguka. Anajaribu kutafuta upenyo, anaona nafasi hakuna, anasema ni kwa nini inakuwa hivi? Anajaribu kugusa watu ili aweze kupita, wanamsukuma, wewe rudi huko nyuma, wewe najisi. Ni mara ngapi wamekukatisha tamaa kwa kumtafuta huyu Yesu? Ni mara ngapi wachungaji wako wamekukataza usiende kwenye mikutano fulani? Ni mara ngapi? Huyu mama wakati walipokuwa wanamzuia akasema, hao watu wanazuia uponyaji wangu, ngoja nizunguke kwa nyuma. Alipozunguka kwa nyuma, anatafuta upenyo. Huenda
Alipokuwa ameshika, Biblia inasema ya kwamba damu, chemchemi ya damu yake zikamwacha, na hatimaye akapata nguvu tena. Haleluya, haleluya! Huyu Yesu aliposikia mwilini mwake nguvu imetoka, huyu mama anashika na huenda alienda kusimama pembeni ili asikie nini kinazungumzwa. Mwalimu anasema
Imani anamuomba baba yake,
Alikuwa na ya kuhudumia makutano,
lakini ghafla nguvu. Anauliza, ni nani ambaye amenigusa? Petro anamgeukia anamwambia, Mwalimu, tazama hawa watu wote, nguvu imetoka, nguvu. Unapomwamini huyu Yesu, unapomwamini huyu Yesu, unakuwa na uzima moyoni. Unapomtazama huyu Yesu ukamkaribia, utakuwa na furaha moyoni, maana tumaini limeondoka, faraja moyoni haiko, huzuni ndani yako imetanda. Itawezaje kushinda katika jaribu hili? Nitawezaje kutoka katika mikononi mwa adui? Maana shetani amemiliki na wewe amekumiliki. Nitawezaje kutoka? Nitawezaje kutoka? Yesu anasema kwamba nguvu zimenitoka, kuna mtu amenigusa, na huu mguso sio wa kawaida, sio mguso wa kawaida. Huu mguso utakuwa ni mguso ambao mtu mmoja aliutafuta kwa muda mrefu, kwa muda mrefu. Mama mmoja miaka 17 Kigoma, watu wengi kwa sababu ya uchawi wake, kwa sababu ya uchawi. Kwa hiyo yule mama akutembea, binti yake anaimba kwaya na masofu, akaja amebebwa kwenye machela. Nakumbuka chumba cha kujiandalia kilikuwa ni odi, watu wanakuja wanalazwa. Anasema ati kuna mtu amemgusa. Ni vitu vya ajabu eh? Hebu tazama, hawa wote wamekuzunguka, alafu anasema ni nani aliyemgusa? Bila shaka walisema mwalimu kidogo tu anakuwa kichaa, lakini nafsini mwake anajua ni nini kimetoka, ni kitu gani kimepungua nafsini mwake. Yesu akaendelea kuuliza, ninajua ni kitu gani ambacho kimepungua. Kuna mtu amenigusa, naye ni nani? Ni nani huyu aliyenigusa? Biblia inasema kwamba yule mwanamke alipatwa na hofu ndani ya moyo wake, hatimaye akamrejea baba yake, akapiga magoti yake, akamwambia, Baba, nisamehe, nisamehe kwa sababu mimi ndiye niliyekugusa. Akamwambia, mwanangu, uende kwa amani, imani yako imekuokoa, imani yako imekuponya. Haijalishi rafiki yangu, msikilizaji wangu, umepatwa na msiba wa namna gani. Mama alikuwa na hofu, anauliza kuna kitu kimepungua.
Ninahitaji nimjue huyo mtu. Akasujudu akasema, ni mimi. Angekuwa mtu mwingine angemnasa vibao vya uso, angempiga ili aweze kuridhisha moyo wake, angemchapa ili aweze moyo wake kuridhika. Lakini anapomrejea huyu Yesu, akapiga magoti yake akamwambia, Baba, Baba, mimi ndiye niliyekugusa, mimi ndiye niliyekugusa, niliyekugusa. Naye sema lolote nitasikia. Anaendelea kusema hivi. Akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga-songa? Nao wasema nini? Ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Naye yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Anajua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimempata, ni kitu gani ambacho kilikuwa kimempata. Oh yes. Wainjilisti mzunguke hapa. Tuhamie huku sasa, tuhamie huku, tuhamie huku. Hiyo ilishapita. Akajaribu kuona ya kwamba tuhamie huku, tuhamie huku, tuhamie huku. Hiyo wanaenda kushughulikia huko. Maana amejua ni teso la namna gani ambalo lilimtesa kwa muda mrefu. Naye anamrejea Yesu, mwambie mwalimu, wewe sema tu mwalimu, nami nitasikia mwalimu. Wewe zungumza nami nitajibu ni kitu gani ambacho kimenisibu. Kwa sababu moyoni mwake anajua ni kitu gani, msiba wa namna gani ambao ulikuwa ukimsibu. Mama yule anatoa machozi, analia, Baba, kama unahitaji kuniadhibu usiniadhibu, lakini jambo ni hili, ngoja nikueleze kweli yote. Na ndivyo ilivyokuwa. Huyu mama akamweleza mwalimu, akamwambia, Baba, nimedharaulika sana kwa habari ya huu ugonjwa, nimetengwa sana kwa habari ya huu ugonjwa, marafiki wamenikimbia kwa habari ya huu ugonjwa, ndugu wameniacha kwa ajili ya huu ugonjwa, nimetembea kila nchi, lakini bado, ingawa nimefanikiwa kiasi gani, lakini nilikuwa nina huzuni. Na huzuni hii ilikuwa ni kubwa sana, ilikuwa ni huzuni kubwa sana. Siwezi na sikuweza kustahimili katika huzuni hii. Na niliposikia habari yako Nikajua ninapofika na ninaposogea nitapata uponyaji. Yesu aliposikia maneno hayo akasema, mwanangu, imani yako imekuponya. Ngoja nimalize. Ngoja nimalize. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akajua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa imani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Haleluya. Kumbe alikuwa ana msiba anatembea nao. Kile kilikuwa ni kifo chake anatembea nacho. Kuna baba mmoja alifanikiwa sana sana, sio kidogo sana, Dar es Salaam. Na huyu baba ingawa alikuwa amefanikiwa, si Mwadventista, alikuja kwenye mkutano. Na alipokuja kwenye mkutano, huyu baba, nilikuwa nikihubiri, nilipomaliza kushuka akasema nina huzuni. Huzuni? Kwa nini unasema una huzuni? Akaeleza, ingawa nina magari 10, nina magorofa 3, lakini mimi ni mgonjwa, nahitaji msaada wa maombi. Nilikuwa na rafiki yangu Dr. Numenye Mwandambo, nilikuwa naye, nikaomba pamoja naye. Nilipokuwa naye tukaomba, yule baba akaanguka. Ndipo nikajua ya kwamba sio kila kitu kinachoitwa HIV yule ametanga mbali, alikuwa kiruka njia. Hapana. Shetani ameweka, amepandikiza virusi ndani yake. Na alipoombewa akaanguka, na akasema kwamba huyu ingawa amefanikiwa, nasi tulihitaji tumtie huzuni ndani yake, na hata kutoka hataweza kutoka. Dokta akasema ninakuamuru uondoke. Nikaenda nikamshika miguu yake yule bwana, akaivuta vuta. Alipokuwa akiivuta akiivuta, mimi ninaomba. Nilipozidi kuomba, baadaye mtumishi huyu naye alikuwa anazidi kuomba, yule baba akasimama kwa nguvu akasema, mniache. Kwani nini? Unajua unaweza ukateseka ingawa una pesa. Mzee alikuwa amevaa suti yake nzuri, lakini alikuwa ana ugonjwa, hajui.